Kamati ya usimamizi wa kaunti ya Kilifi inayojumuisha serikali kuu na mashirika yasiyokuwa ya serikali imeonya kuhusu uwezekano wa kutokea kwa baa la njaa katika kaunti hiyo kufuatia misimu mitatu ya viwango duni vya mvua. Akiongea wakati wa mkutano wa kamati hiyo huko Kilifi, kamishna wa kaunti hiyo Josephat Biwott alionya kuwa uhaba wa maji na chakula vinaendelea kukithiri katika kaunti ndogo za Ganze, Kaloleni na Magarini. Alitoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua haraka, akisisitiza haja ya msaada wa chakula na ufadhili wa kifedha kutoka kwa wahisani na serikali.
Tumekaa na tukaangalia kwa umakini upande wa maji, tumeona kwamba ile maji iko sasa itabakisha tu in the next 1 or 2 months itakuwa imeisha, especially on the areas of Ganze, Kaloleni na Magarini.
Once the health department talks about increased number of malnutrition within the health facility, that means our communities don't have enough food at the household level. And then so this needs partners and people to come forward for interventions.
Kufikia sasa ni kwamba uhitaji umeenda juu, na hata ile mvua ambayo tulipata, kwa sababu iko mabawa kadha wa kadha sehemu hizo za Ganze, Kaloleni, vile ambavyo tumeambiwa hizo ndio sehemu zina uhitaji zaidi, zilipata mvua kidogo, isipokuwa mvua zenyewe zilikuwa za mabato, what we call erratic rains.